Sabri Zamil Almendhry.
Alafu waambia watu, na watu kweli wanaweza kuamini mambo kama haya, au sijui wanatumia njia gani kuwaaminisha kwamba hivi ndivyo, alafu na wao wakawa wanakubali. Yani sijajua ni njia ipi inatumika. Na ukiangalia utaona kwamba huu ni uongo, ni mambo ya kubuni, lakini wengine wanasadikisha. Sasa tuliwahi kuandika hili jambo katika maneno ya ajabu kabisa, nitayasoma hapa. Wanadai kwamba imamu hivi sasa yuko Ulaya, kaskazini magharibi mwa Uingereza, yani yuko Greenland. Msimenielewa? Sasa najiuliza, Greenland huyu Trump atakuichukua, atakuivamia kule. Sasa Mahdi atakwenda wapi? Si mzozo wa Ulaya na Marekani, yani Uingereza na Marekani, si Greenland? Au mjasikia? Aichukua kimabavu. Pana mzozo mkubwa juzi juzi tu hapa. Sasa nasema maskini Mahdi atakwenda wapi? Na huko kashaimarisha. Ngoja tuwasomee maneno. Mulla Muhammad Sharif Dewji katika kitabu chake alikuwa akizungumzia Hazrat Mahdi, anasema katika ukurasa wa 105, Hazrat Mahdi alayhi salam yupo hai duniani na huwaokoa wafuasi wake wanapohitaji msaada wake. Mahali pengi pameainishwa kuwa ni makazi yake. Miongoni mwao ni Rabwa huko Yemen, Zitua na kadhalika, kama ilivyoelezwa katika dua mbalimbali. Zaidi ya hayo, Jaziratul Khadra ni Greenland, kisiwa cha kijani, ni nchi kubwa mno katika ufalme wa Imamu alayhi salam, na kuna majiji mengi makubwa yenye umati mkubwa wa Kishia. Unaweza kusema kwamba mashia labda wengi wako Pakistani sio na Irani. Wako huko Ulaya. Majiji makubwa yenye umati mkubwa kabisa wa Kishia. Hayo majiji hutawaliwa na wana wa Imamu alayhi salam. Kumbe Imamu alioa akazaa. Huku vitabu hata viseme vile kwamba harusi yake ilikuwa lini, mwaka gani, hata waelezi. Simeelewa. Mtu mkubwa kama yule alijulikane alioa lini, kamuoa nani, kwenye familia ipi. Anasema hayo hutawaliwa na wana wa Imamu alayhi salam. Kundi la visiwa linalojulikana kwa jina hilo lipo katika Bahari Nyeupe, White Sea, magharibi ya Uingereza. Kwa amri ya Mwenyezi Mungu, wengi wamekwisha wahi kuzuru visiwa hivyo. Msije mkawa ni mambo ya kubuni ya kufikirika na nini. Watu wengine washafika huko. Hata hivyo, kutokana na vitabu vya historia, mizunguko mikali ya maji huzingira visiwa hivyo na huwa ngumu na hatari kwa vyombo kufika huko. Yaani usije ukajaribu kwenda yani. Kwa basi na mimi nitaka kwenda. Hatari. Usithubutu. Wewe kubali tu kwamba watu walishawahi kwenda wamefika huko. Kisha katika ukurasa wa 112 akasema hivi: katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, imamu pengine huhudhuria msikiti wa Kufa au Najaf na vile vile Karbala. Katika msimu wa hija yeye huenda kuhiji. Baadhi ya makazi yake yametajwa katika vitabu vingi kama majiji makubwa chini ya utawala wake katika makundi ya visiwa vinavyojulikana kama Jaziratul Khadra, huko Bahari Nyeupe, ambako mtu huweza kufika baada ya safari ya siku 15 hadi 20 kwa meli kutoka mwambao wa kaskazini magharibi, northwest ya Afrika. Majina ya majiji hayo ni haya yafuatayo. La kwanza, Mubarak. Kuna jiji la Mubarak, Mubarak. Gavana wa kisiwa hicho ni Hadhrat Tahir, mwana wa Imamu alayhi salam, na makao makuu ya kisiwa hiki ni jiji linaloitwa Zaher. Naelewa? Mbili ni Raiqu.
Gavana wa huko ni mwana wa pili wa Imamu alayhi salam aitwaye Hazrat Qasim. Tatu, Safia lililo chini ya utawala Hazrat Ibrahim ambaye vile vile ni mwana wa Imamu alayhi salam. Nne, Zalum, huko gavana wake ni Hadhrat Abdurrahman ambaye vile vile ni mwana wa Imam. Tano, Panatis, mtawala huko ni mwana wa Imam alayhi salam, hakutajwa jina lake. Mbali na visiwa hivi vitano, Imamu anayo maskani mengine ya upekee huko Yemen na Iraki, ambapo waumini wachache wameweza kuzuru na maelezo yake yametolewa kwingine katika kitabu hiki. Mwisho wa kunukuu. Unaelewa? Kama meli ni ngumu kufika, watu waende kwa ndege wakamtembelea imamu, wakawaone watoto wa maimamu huko. Mnaelewa? Sasa kama ikiwa tayari imamu ashapata utawala na ana kisiwa, ana nguvu, ana uwezo kuisimamia hii dunia, ajificha kwa nini sasa? Kwa nini ajificha? Maanake akitajwa huyo imamu na nguvu alizonazo na namna anavyowalinda watu wake, kitu gani kinachomfanya bado aendelee kujificha? Huko mwanzo wanasema alijificha kwa sababu ya kuogopea utawala wa Bani al-Abbas usije ukamdhuru. Umeelewa? Sasa waambiwa mbona sasa imamu ajificha? Hata Mtume sasa alijificha pangoni. Sasa angekuwa kazama huku wa kutoka mpaka leo Uislamu ungefika. Kungekuwa na Uislamu. Mtume swalla sallam tangu kuingia kule pangoni akiwakimbia washirikina wakati wa hijra, angebaki mule mule asitoki. Sasa mtume wenu yuko wapi? Mtume yuko pangoni. Uislamu ungefika wapi? Kwa hiyo wanatumia kama kigezo kama Mtume swalla sallam aliingia pangoni kajificha, na Hazrat Mahdi naye kajificha pangoni. Sasa hili jambo kwa mtu mwenye akili na ambaye tayari kashafahamu misingi sahihi ya Uislamu na itikadi ya Kiislamu, mafunzo ya Qur'ani na Sunna, ni ngumu sana kumdanganya, ngumu sana. Na kusudia Ahlus Sunna wal Jamaa, huwezi kumdanganya kirahisi ili akubaliane na wewe kwamba kuna imamu wa 12, imamu wa 12 huyo kaghibu. Kahibu kwa nini? Kwa sababu aliogopa madhalim. Alafu imamu huyo huyo atakuja kuwaua madhalim. Alafu kumbe mwatuambia tayari alishaoa, ana nchi kamili, ana majiji makubwa makubwa, watoto wake watawala. Sasa ndio wakati wa kupigana jihadi huo. Akazizima zile mitambo yote ya nyuklia yote akaizima, ikapata kutu. Wakiwasha hivi hamna kitu. Kitaka kurusha ndege hairuki. Simamu yuko. Umeelewa? Lakini kakaa kimya, watu wake hukuuliwa, imamu kimya, hafanyi chochote. Haya, huko ni katika upande huo mwingine. Katika upande wa dini na fatwa hakuna maelezo yoyote kutoka kwa imamu. Limetokea hili, limetokea hili, limetokea lile. Sasa baada ya hali hiyo, mimi nilikuwa naleta ile sura tu mpate kufahamu. Baada ya hali hiyo, Mashia wakashtuka katika hili. Katika ambao wameshtuka katika hili, mmoja katika hao alikuwa akiitwa Al-Hussein bin Ali Al-Ummani, mshia ambaye alikuwa katika asri za Muhammad bin Yaqub Al-Kulaini. Kadhalika shekhe wao mkubwa, wanawachuoni mkubwa katika karne za mwanzo mwanzo akiitwa Al-Mufid, hapo katikati hapo. Kadhalika Ibn Mutahhir Al-Hilli. Ibn Mutahhir Al-Hilli ni katika wanachuoni pia watangulia kwenye karne za katikati. Yeye aliishi zama kidogo kabla ya Ibn Taymiyyah, sababu nakumbuka amezaliwa mwaka 648 Ameishi katika kipindi cha Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, sio zama kidogo, na akaandika kitabu chake Minhajul Karama katika kuthibitisha al-imama. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akamjibu kwenye kitabu kinachoitwa Minhajus Sunna. Ilikuwa ni mtu anaishi katika zama moja na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Minhajus Sunna, Minhajul Karama ni nayo na Minhajus Sunna ni nayo. Alipomjibu pale, hakuna mshia yoyote tangu wakati huo aliweza kukijibu kile kitabu mpaka hii leo. Sijui kama kuna mtu katokea katika wao. Ilipojibiwa Minhajul Karama na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, tafuta dunia nzima majibu ya kumjibu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah baada ya kumjibu zaidi ya miaka 800 au 700. Unafahamu? Kwa hiyo huyu bwana ni katika wanawazuoni wa mwanzo walioshtushwa na jambo hili. Tutakaa hivi kimya mpaka lini? Tumsubiri imamu sisi? Imamu haji, masala mengi yatokea, tala lintidhar, kusubiri kungojea kumerefuka, hakuji imamu haji. Wakatoa fatwa fulani hivi za kuwaruhusu watu wafanye ijtihadi, fuqaha wawe wana uwezo wa kufanya ijtihadi na wao watoe fatwa zinazoendana na wakati kwa masaili yanayozuka katika wakati wao, jambo ambalo kwa ilikuwa haramu kwanza. Baada ya ghaiba al-kubra ilikuwa ni haramu mtu kusema lolote katika dini, kwa sababu hiyo ni kazi ya imamu. Sasa ahlus sunna wao wanaendelea na shati yao, wanasomeshana, waandika vitabu fiqh, yaandikwa masaili yanahaririwa, elimu mbalimbali zinaandikwa, wao wamekaa tu wasubiri imamu aje. Sasa hawa wakaona sasa tutakwenda hivi mpaka lini? Hili jambo bwana lazima tulitafutie ufumbuzi. Ndio wakatoa fatwa za kuhalalisha mtu kufanya ijtihadi. Mwanachuoni akishasoma ana uwezo wa kuyatafakari masala na kuyapa hukumu kwa mujibu wa dalili kutoka kwenye kitabu na as-sunna, kwa vile anavyoona kwamba jambo hili litaendana na hukumu hiyo, kwa ijtihadi alionayo. Wakaufungua mlango huu. Muda ukasogea, ilipoasisiwa daula ya Safawia, daula ya Safawia, Safavid Empire, iliyoasisiwa na kina Shah Ismail Safawi. Maelezo yake ni marefu na mambo mabaya kabisa, haina haja kueleza sasa hivi. Wakati wa mtawala mmoja anaitwa Abul Mudhaffar Tahmasab, Abul Mudhaffar Tahmasab Al-Musawi, ambaye yeye ndiye alitawala mwaka 930 Hijiria, ndio alishika nafasi ile ya utawala takriban mwaka 1500 na kitu kwa miaka miladia. Tahmasab alikuwa ndio mtawala. Huyu bwana pia akaona siri jambo litakuwaje, kwa sababu dola ya Kishia ya kwanza kabisa iliyotawala kama dola sasa rasmi, ukiacha ile Ubaidia, hapa nazungumzia Shia Ithna Asharia, wale waliotawala Misri waliojiita Al-Fatimia au daula Ubaidia, wale si Ithna Asharia, wale ni Shia Ismailia. Shia Ismailia ndio walitawala, ndio walioasisi wakajenga Azhar. Wao ndio watu wa kwanza waliojenga chuo kikuu cha Azhar. Wale ni Shia Ismailia, sio Ithna Asharia. Hapa mimi nazungumzia Ithna Asharia. Wakati wa Abbasia ilikudhihiri dola ikiitwa Buwaihia, Bani Buwaih, pia hawakuwa Ithna Asharia. Walitawala wale walikuwa ni Shia Zaidia. Lakini kama dola sasa ya Ithna Asharia yenye nguvu, yenye watu, ni dola Safawia, ambayo watu wake walitoka sehemu za Azerbaijan wakavamia Irani hii ya leo sehemu ya kati na kusini, ambayo ilikuwa asili yake ni mji wa Ahli Sunnah wal Jamaa, nchi ya Ahli Sunnah wal Jamaa. Ulama wa Ahli Sunna wakubwa wakubwa wamezaliwa katika nchi ile. Hao tunaosoma katika vitabu, ukimsoma Abu Daud as-Sijistani, Muhammad bin Isa at-Tirmidhi, mfahamu Abu Abdullah al-Hakim an-Naisaburi, Zote ziko Iran. Al-Imam al-Khurasani, Khurasani iko Irani. Al-Qadhi Abu Shujaa Al-Shafi'i amezaliwa Irani. Karibu aima wa hadithi na aima wa lugha wengi, sio wote, wengi katika ahli sunna wal jamaa, hasa hasa ulama wa Shafi'iyya wametokea katika nchi ya Iran. Wako walikuwa Wafursi, wako ambao ni Waarabu waliohamia kule, wako Maazer na makabila mengine, Makurdi na wengineo, wametokea katika maeneo yale. Wale walikuja wakaivamia ile nchi wakaua. Nimesema haina haja kutoa maelezo leo sababu tushazungumza na tutazungumza tena mara nyingine insha Allah. Lakini waliofanya uvamizi wakawatoa ahli sunna, wakausimika ushia wa Ithna Asharia. Sasa walipokuwa wamekaa pale kimabavu, wakawa wanaeneza madhehebu yao kinguvu, wakamuita mwanawachuoni mmoja aliyezaliwa huko Jabal Amil. Jabal Amil iko Lebanon, akiitwa Al-Karki, mwanachuoni maarufu Ali ibn al-Hussein ibn Abdul Ali Al-Karki. Wakamleta pale, wenyewe wanamuita Al-Muhaqqiq Athani. Katika lakabu kubwa ukisema Al-Muhaqqiq Athani hujua ni Al-Karki. Ameletwa pale kwa ajili ya kueneza madhhabu ya Shia Ithna Asharia, na ili atoe muongozo wao watahukumu vipi. Ndipo pale akatoa mwanya kwamba sasa faqihi huyu ndo katika watu wa mwanzo walioashiria jambo hili kwamba mwanawachuoni katika wanawazuoni wa Ithna Asharia wanayo mamlaka ya kusimamia jambo la dini na utawala. Anasema maneno haya katika Rasailul Karki ukurasa wa kwanza, juzu ya kwanza, ukurasa 142. Ittafaqa ashabuna radiyallahu alayhim أن الفقيه العدل الإمامية الجامع لشروط الفتوى المعبر عنه بالمجتهد في الأحكام الشرعية نائب من قبل أئمة الهدى صلوات الله وسلامه عليهم في حال الغيبة في جميع عما للنيابة فيه مدخل فيجب التحاكم إليه والانقياد إلى حكمه. Wenyewe wanasema ndio ufumbuzi wa mwanzo aliotoa katika wakati wa dola Safawia kupitia maneno yake haya. Maana yake nini? Anasema wenzetu katika madhhabi ya Shia Ithna Asharia wote wameafikiana. Wao kusema maneno yao kwao ni sahali tu, hata kama kuna khilafu wao wanasema maneno yao kwamba wameafikiana wenzetu kwamba mwana wa chuoni fakihi muadilifu anayefuata madhhab ya maimamu 12 aliyekusanya sharti za kuweza kutoa fatwa ambayo huitwa mujtahid katika hukumu za kisheria, yeye anakuwa ni naibu wa maimamu waongofu, naibu wao salawatullahi alayhim wasalamuhu alayhim, katika kipindi cha kutoweka imamu, katika mambo yote ambayo inakubalika kumkalia niaba imamu kuwa ni wakala wake, yani katika mambo ambayo yanakubali kuingia naibu. Kwa hiyo kutapasa watu kuhukumiana kwake na kumfuata, jambo ambalo lilikuwa halikubaliki huko nyuma. Hakuna anaweza kusema isipokuwa ni kauli ya imamu peke yake inukuliwe basi. Lakini sasa wamefungua mlango mtu mwingine asiyekuwa imamu, ili mradi amesoma amefikia daraja hiyo ya jitihadi na ni mshia Ithna Asharia, basi yeye atakuwa ni naibu wa imamu katika kutoa hukumu kwa watu. Kwa hiyo akaufungua mlango huu na ikawa watu wanahukumiana kupitia yeye. Jambo likaendelea hivyo, daula Safawia ikaendelea ilivyoendelea mpaka mambo yamekwenda yakavurugika huku na kule, ilipoanguka ukaja utawala wa Shah mpaka 1979 ilipofanyika mapinduzi yaliyoongozwa na Khomeini na wenzake wakisaidiwa na Ufaransa, wakaipindua serikali ya Shah Reza Pahlavi, akatawala Khomeini, Mustafa Ruhullah al-Khomeini, aitwa Mustafa jina lake. Sasa tutatawala vipi? Swali liko hapo. Ndio akaleta kitu kinachoitwa wilayatul faqih. Naam, wakati wa baada ya mapinduzi ya Jamhuri ya Irani au Jamhuri kama unavyoita ya Kiislamu ya Irani ikiongozwa na Mustafa Ruhullah al-Khomeini, ikawa sasa hakuna namna isipokuwa kuwe na kiongozi ambaye sio maasum, sio maasum wala si mteule wa Allah, kwa kuwa hakuna nasi ya kuteuliwa, ili mambo yaende. Lakini bila kusahau huko nyuma, kwa kuwa tulishai kuzitaja kazi za imamu, miongoni mwa kazi za imamu ilikuwa imamu ni kuwahukumu watu, kwanza kuilinda sheria ya Allah, lakini pia kuwahukumu watu kwa hiyo sheria ya Allah na kuchagua makadhi na mufti ili kuwahukumu watu. Lakini pia imamu kuongoza ibada kama swala za jamaa na Jumaa na Eid, lakini kuongoza pia vile vile harakati za aljihad fi sabilillah kwa kuandaa majeshi, silaha, kulinda mipaka na jihadi ambayo ni talabi kwa ajili ya futuhati islamia. Kwa Shia haya yote yalisimama, ikiwa hata swala la Ijumaa pia ilikuwa hawaruhusu kwa sababu hakuna imamu, ilikuwa swali Ijumaa kabisa. Mnaelewa? Kwa maana dini ilikuwa muattal, hakuna kitu kinachoitwa dini katika dhahiri kwa sababu hakuna imamu. Wakati Ahlus Sunna tangu enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka makhalifa wanne mpaka baada ya hapo duwali zote zilizosimama, mambo yanakwenda kama kawaida kama ilivyoachwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao wako tofauti kwa kisingizio cha kwamba hakuna imamu. Kwa hiyo hakuna swala ya Ijumaa wala swala za Eid kwa sababu hakuna imamu, hakuna jihad. Na ndio maana sasa ukisoma historia ya Kiislamu, soma historia ya Kiislamu kwa makini kabisa iliyoandikwa na Ahli Sunna na hata wao walioiandika pamoja na uongo mwingi, hutaona kwamba katika harakati za Kiislamu za futuhat na kuingiza Uislamu katika miji ya kikafiri kwamba Shia na wao walikuwa wakipeleka majeshi katika nchi za kikafiri kwa ajili ya jihad fi sabilillah. Hakuna hata tukio moja kwamba nchi hii hapa hii ilikuwa ya kikafiri, hii sasa imekuwa ya Kiislamu na walioingiza Uislamu ni Mashia. Mnanielewa? Kwamba labda Ufaransa au huko Afrika labda Kongo mfano, yani kwamba wao sasa ndio wametuma majeshi wamepeleka kule jihadi fi sabilillah, Uislamu ukaingia. Sio Irani wala Afghanistani wala Pakistani wala Armenia wala Georgia wala sijui Tajikistan, Uzbekistan, kote huko ni Ahli Sunna ndio walioingiza Uislamu katika maeneo haya kwa njia ya jihad fi sabilillah na da'wa na ta'lim. Wao harakati zilikuwa zimesimama kabisa kwa kisingizio cha kwamba hakuna imam. Nimerudi nyuma kidogo ili kutaka kujenga sura fulani. Lakini jambo la ajabu pia, wakati Waislamu wa Ahli Sunna wal Jamaa wakiendelea na harakati za kueneza Uislamu, wao walikuwa wakileta fitina katika miji ya Waislamu na kuwashughulisha wasiendelee na harakati zile. Nimeeleza hapa, nilieleza katika kitabu chetu Uyahudi nyuma ya pazia la Al-Bait, wakati wa daula ya Ottoman Empire, wakati wa Salimu Thani au wakati wa Suleiman al-Qanuni.
Mfalme Suleiman wakati wake au wakati wa Salimu Thani. Waislamu walikuwa tayari washaizingira Ufaransa kwa upande wake wa mashariki, kwa sababu upande wa magharibi kule tayari umeingia siku nyingi Waislamu. Tushai kueleza hapa, watu waliingia Andalus siku nyingi kabisa. Walioingiza Uislamu ni Bani Umayya kule. Abdurrahman ad-Dakhili Saqr Quraish katika Bani Umayya, na wao ndio waliowasilimisha hawa akina Tariq bin Ziyad al-Barbari. Ndio maana kuna kitu, kuna sehemu inaitwa Gibraltar, ni Tariq, Jabal Tariq. Waliingiza Uislamu. Uislamu ikiambiwa Andalus, umeingia Andalus, ni kwamba ni Ureno na Hispania. Na walikuwa wanafanya majaribio sasa ya kuiteka Ufaransa kutokea magharibi. Mara waingia watu wao, wanarudi, wanajaribu tena Paris ile pale. Sasa wakati wa Ottoman wakawa wanataka kuichukua kupitia mashariki. Watu washakaa sawa sawa, taarifa zinakuja kwamba bwana, huku upande huku Iraki kumetokea genge la watu, sehemu za Iraki na Irani kumetokea genge la watu wamevamia katika Shia, wanawaua ahli sunna. Malalamiko yale yalipokariri, na kweli kama mauaji ya kinyama, ilibidi Suleiman al-Qanun asimamishe. Kama sio Suleiman al-Qanun, basi Salimu Thani, Sultan Salim al-Thani, kitu kama hicho, Salimu wa pili, sikumbuki bidhabt, lakini mmoja katika hao wawili na si mwingine, akasimamisha harakati za kupigana jihadi kule, kuiteka ile miji ya kikafiri na kuingiza Uislamu Paris. Ilibidi aje apambane nao. Kwa nataka kusema kwamba zile harakati za jihadi fi sabilillah zilisimama katika kueneza Uislamu katika miji isiyokuwa ya Kiislamu, na wao, yani kwa upande wao hawakushiriki kabisa katika harakati hizo. Wao walichokifanya ni kuingia katika miji ya Ahli Sunna na kuivamia na kuiteka na kuwaua watu wake. Sasa kule katika miji ya kufar wanasema imamu hayupo, lakini kuwavamia Ahli Sunna na kuwaua hakuna neno. Sasa kwa kuwa harakati zao zimeathirika kwa muda mrefu na hawana nashati yoyote, na sasa wamepata dola. Al-Khomeini katika kitabu chake Al-Hukumatul Islamiyya ukurasa wa 25 hadi 26 akaeleza haya yafuatayo. Anasema qad marra ala al-ghaibati al-kubra liimamina al-Mahdi akthar min 1000 amin وقد تمر ألوف السنين. Anasema zimepita zama tangu ghaiba kubwa, tangu kughibu kwa kule kukubwa kwa imamu wetu al-Mahdi, imepita zaidi ya miaka 1000 na pengine yakapita maelfu ya miaka tena, kabla an taqtadi al-maslahatu qudum al-imam al-muntazar. Fi tuli hadhihi al-muddati al-madida hal tabqa ahkamu al-islam mu'attala ya'malu an-nasu fi khilaliha ma yasha'un. Anasema pengine yakapita maelfu tena mengine ya miaka kabla ya kuhukumiliwa maslaha au kabla ya kuja maslaha ya kufika imamu, kuja imam al-muntadhar, kiongozi na imamu anayengojewa. Sasa kwenye kipindi chote hiki kirefu na muda wote huu, sasa jamani, hukumu zitabaki hazifanyiwi kazi na watu wanaifanyia wanavyotaka. Kwa hiyo akahoji pale, anawaambia wenzake, lakini Uislamu wa Ahli Sunna unaendelea, hakuna mambo hayo. Sasa jamani, tutabaki hivi hivi mpaka lini? Kwa hiyo akawaambia hapana, ni lazima ili jambo tulibadilishe. Akaandika aliyoyaandika, akadai kwamba lazima kuwepo na fakihi atakayewaongoza watu wote. Ndio maana akasema wa ala kulli hal fanahnu, akataja baadhi ya maneno ya maimamu kwamba kutoka kwa maimamu, akasema nahnu nafham min alhadith anna alfuqahaa Hum awsiya'u ar-rasul sallallahu alayhi wa alihi min ba'di al-a'imma wa fi hali ghiyabihim وقد كلفوا بالقيام بجميع ما كلف الأئمة عليهم السلام بالقيام به. Anajenga mazingira kwamba sasa bwana lazima turudi tena upya, lazima kuwe na kiongozi, na huyu kiongozi au hawa viongozi hawa wataalamu wa dini hawa ndio mawasii wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi, baada ya maimamu katika kipindi cha kutoweka kwao au kutokuwepo kwao. Kwa hiyo wao watakuwa wamebebeshwa kuyasimamia mambo yote ambayo walikuwa wamebebeshwa maimamu, yale yote ambayo maimamu walikuwa wamewajibishwa kuyafanya. Sasa hawa wanawazuoni hawa watakuwa ni wajibu juu yao kuyafanya. Katika ukurasa wa 102 anasema maneno haya. Katika ukurasa wa 103 anafafanua zaidi, anasema wa bi anna al-faqiha laysa nabiyyan fahuwa idhan wasiyyu nabiyyin. Anatengeneza cheo hapa, msione kwa ni maneno tu ya ovyo, anatengeneza cheo. Anasema kwa sababu huyu kiongozi huyu wa fiqh, yani yeye anajikusudia kiongozi huyu, kwa sababu sio nabii, basi yeye ni mrithi wa nabii, ni wasii wa nabii. Anataka kusema kwamba kwa hiyo yale yote ambayo alikuwa anatakiwa ayafanye imamu na imamu hayupo, basi nafasi yake itachukuliwa na yeye Khomeini na mtu kama yeye atakayekuja baada yake. Kwa yale mambo yote atayasimamia yale majukumu ya nani? Ya imam na khalifa. Mshapata picha hapo? Na yeye akafanya kweli, ikawa yeye amesimama pale na ni haramu kumkhalifu, kwa sababu kuna watu wamemukhalifu waliishia jela. Katika wenzake wakubwa kabisa ambao wengine walipambana pamoja kabisa katika kumngoa Shah, yuko mmoja akiitwa Ayatullah Muhammad Kadhim Ash-Shari'at Madar. Huyo alifungwa, alikuwa kizuizini huyo. Alipata maradhi ya kansa, akataka kwenda kutibiwa Ulaya huko. Khomeini akasema hamna, tutatibiwa hapa hapa Tokyo, kwa sababu ilikuwa kimpinga hivyo unavyokwenda sio, ni kinyume na mafunzo ya Ahlul Bait. Kina Hassan At-Tabai Al-Qummi, Muhammad Jawad Maghni, wote walikuwa wakimpinga. Hussein Ali Muntadhiri, huyu jamaa alishawahi kuwa naibu al-murshid al-am baada ya Khomeini afuni yeye, lakini mwaka 1408, yani mwaka 88 akatolewa pale, kanguliwa nafasi yake. 87 kuna 88 akatolewa Hussein Ali Muntadhiri kwa sababu alikuwa akimpinga katika masuala haya. Mwingine ni Muhammad Hussein Fadlullah Al-Musawi ambaye katika wanazuoni wakubwa wa Kishia kule Lebanon. Hawa wote walikuwa wakimpinga. Al-Musawi mwenye kitabu Ashia wa Tashih ameandika risala maarufu. Mwenzao pia alikuwa akimpinga. Hata mjukuu wake akiitwa Hussein Mustafa Al-Khomeini pia alikuwa akimpinga katika hili. Jamani, tunakwenda kinyume na mafunzo ya Ahlul Bait. Kwa hiyo zile kazi zote ambazo alikuwa anastahili kupata imamu na khalifa, wakasema hizi atapata faqih, na hatutaki masala ya fuqaha wengi. Sasa hawa walikuwa wasema hapana, kuwe na jopo la wanawazuoni ambao itakuwa ndo marji ya watu. Yeye asema hapana, awe huyu mmoja kwa niaba ya imamu ambaye ni yeye. Sasa hapa nataka kusema kitu kimoja. Tulipomsoma huyu Akhtar Rizvi, Said Akhtar Rizvi, katika kuzielezea habari za imamu au sifa za imamu kwenye ukurasa wa 24 25, ameeleza kwa nini imamu anatakiwa awe maasum. Umeelewa? Kwa maana kwamba hawa wakina Abu Bakr, kina Umar, kina Uthman na waliokuja baada yao, ukimwacha Ali bin Abi Talib, kama kina Muawiya, kina Yazid, kina Abdul Malik bin Marwan, kina Hisham bin Abdul Malik, kina Umar bin Abdul Aziz katika watawala wa Bani Umayya, watawala wa Bani al-Abbas, kina Abu Jaafar al-Mansur, kina Harun al-Rashid, kina Abdullah al-Amin, kina Muhammad Abdullah al-Ma'mun, kina Muhammad al-Amin na wengine wote, al-Mutawakkil, kina nani, wote hawa Hawezi, ni maimamu wa dhulma kwa sababu sio maasumun, hawana hizi sifa. Kwa nini? Kwa sababu akiwa sio maasum na hakuteuliwa na Allah, hakuteuliwa na Allah, sio maasum. Kama sio maasum, kuna uwezekano wa kukosea, si ndio? Na sisi tumeamrishwa tumtii imamu. Kwa hiyo akikosea, ina maana tutalazimika kumtii katika makosa. Unaelewa? Na tukisema tumukhalifu, basi na kuna tanakub, tumtii tumukhalifu, kama tulivyosoma katika maelezo yake kwenye darasa zilizopita. Lakini vizuri turudie tena, kwa nini tupate tabu? Turudie tena kusoma kidogo. Alipokuwa akieleza suala la utakatifu, isma, akasema sifa ya pili kwa imamu kuwa nayo ni isma, utakatifu au kutotenda dhambi wala kukosea. Kama imamu si mtakatifu, yani si maasum, utakuwapo uwezekano kwake kukosea na vile vile kuwadanganya watu. Huyu hawezi kukosea, anayesema kwamba amekaa niaba ya imamu. Sasa huyu kakaa niaba ya imamu aliyeko pangoni au imamu aliyejificha, au tujalie kwamba iko Greenland, haiko pangoni mathalan, amekaa niaba ya imamu, sio? Na wale waliokaa niaba ya mtume, sisi kakaa niaba ya imamu, mtu tu wa kawaida akasoma, kasomeshwa na watu huku, hawa wamesoma kwa mtume sallallahu alaihi wasallam kina Abu Bakar, na umekaa niaba ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini huyu awe afaa na uwezekano wake wa kukosea hauko? Hakuna uwezekano wa kukosea au atasamehewa katika aliyokosea, lakini huyu Abu Bakar huyu hafai kwa sababu si maasum. Je, Khomeini maasum? Ali Khamenei ni maasum? Naelewa ninachokisema? Kwa hiyo anasema kwa sababu kutakuwa na uwezekano wa kukosea na vile vile kuwadanganya watu. Anasema kwanza, kwenye hali ya namna hiyo sisi hatutaweza kuwa na imani madhubuti juu ya yale atakayotuambia na kutuamrisha imamu yule. Pili, imamu ni yule mtawala na kiongozi wa umma, na ni wajibu juu ya umma kumfuata kwenye kila jambo bila ya kukosa. Iwapo imamu huyu atatenda dhambi, ni wazi kwamba watu na wao nao watamfuata kwenye dhambi ile. Kutozuilika kwa hili ni jambo lijidhihirishalo lenyewe, lakini kumtii mtu katika kutenda dhambi ni uovu, ni jambo lililo kinyume na maamrisho ya dini na ni haramu. Zaidi ya hapo, ni lazima kwamba atiiwe kwa vile ni imamu, na wakati huo huo ni lazima pia asitiiwe kwa vile ni mtenda dhambi. Hii ina maana kwamba kumtii kutakuwa ni wajibu, na wakati huo huo kumtii kutakuwa ni haramu, jambo ambalo litakuwa ni upuzi mtupu. Na huu nao sio upuzi wa kuwa mtu si maasum awe ni kiongozi asimamie kazi zote za imamu, hawezi kukosea yeye. Sasa wakaja na tanakudhi kubwa, yale yote walikuwa wakiwapinga ahli sunnah wal jamaa ndio wao wamekuja kuyafanya, kuonyesha kwamba msingi wa dini yao umejengwa mahali pabovu kabisa. Kwa hiyo wilayatul faqihi ikatiwa nguvu, na yule msimamizi wa hiyo wilayatul faqihi kama kiongozi wao akapewa nafasi kubwa kuliko nafasi ya khulafa urashidun, kwamba ni lazima atiiwe na ni haramu kumuasi. Sisi hatusemi hivyo, tunasema hivyo sisi, taa ipo, lakini fil ma'ruf, na ndio msingi uliotujengea al-khulafa ar-rashidun radiyallahu ta'ala anhum wa ardahum. Wakielezea kuhusu kazi za imamu, nataka nimalize hapa. Wenyewe wanasema huyu faqihi huyu si wilayatul faqihi, kiongozi, yani utawala wa kiongozi mujtahid faqih, kazi yake nini? Wanasema katika kazi zake ni ijra'u siyasati wa sa'iri ma lahu min umuri ada al-amra bil jihad al-ibtida'i wa huwa fathu biladi al-kufri bis-silahi fi sa'ati al-biladi wa dhiqiha. Katika kazi ambazo atakiwa azifanye huyu al-faqih ambaye amekusanya sharti za kutoa fatwa na kutoa hukumu, akakaa nafasi ya waliul amri na nafasi ya imamu al-muntadhar wakati wa kutokuwepo kwake, katika nafasi zake na kazi zake ni kuendesha siasa.
Na mambo yote yalikuwa yanamstahikia imamu isipokuwa jambo la jihadi ya kuanza kupigana vita. Lakini ukiangalia katika mpango kazi wa Khomeini aliozungumza katika kitabu chake kwamba sisi bana tutasimika dola yetu katika nchi ya Irani katika mtazamo huu, lakini tutahakikisha tutawaongoa matawaghiti wote katika nchi za kitawaghuti, hasa nchi za Kiarabu. Lakini kupigana makafiri mpaka imamu aje. Kuvamia nchi za Kiislamu sawa. Ala kulli hali, wilayatul faqih ukiitazama kwanza mfumo wake unaanzia bungeni, masala intikhab na kadha. Kuna bunge lazima likae lichague hivi, kuna watu hawa, kuna shura wenyewe wanaita, lakini kupitia bunge, demokrasi. Lakini waliweka mipaka wenyewe, demokrasia ya Kiislamu. Si ndio yale mliokataa kwa kina Abubakar kwamba wale wameteuliwa pale bila ya nas, na nyinyi nasi mmeitoa wapi? Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kutafakari katika jambo hili, na utaona ni mambo ya kuunda, yamebuniwa. Lakini kikubwa zaidi ni watu kupambana na ule Uislamu sahihi aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ushia uko kwa ajili ya kupambana na Ahlus Sunna, na ndio maana wakati fulani ilifika ikawa wale fukaha wa Shia hawapo, yani hao katika dhuhur. Makadhi na mamufti katika miji ni Ahlus Sunna wal Jamaa. Mshia mmoja akamuuliza imamu, sasa mimi nikiwa mahali hakuna mwanachuoni wa Shia, nikitaka kujua masala nifanyeje? Akamwambia nenda kwa wanawazuoni wa Ahli Sunna, mwanachuoni wote wa Ahli Sunna, kamuulize. Ukishamuuliza swali atakapokujibu basi kinyume chake ndio sawa. Kila swali utakuuliza kwamba je, pombe haramu au halali? Akikwambia haramu basi ujue halali, fanya kinyume chake. Hamjanielewa? Mimi mtakuja kuelewa huko mbele huko. Ni wazi kwamba hiki ni kitu kimewekwa kwa ajili ya kupingana na Ahlus Sunna wal Jamaa, na si vinginevyo. Si kwamba kuna hiki, si Ahlul Bait, si hakuna. Hao wamechukua haki ya Ahlul Bait, wamepora. Hakuna kitu kama hicho. Ni kupambana dhidi ya sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyuma ya pazia la Ahlul Bait. Kwa hiyo wilayatul faqih kwa ufupi iko namna hiyo, na imewagawa baina yao, ikaleta mizozo, kwa sababu kama nilivyotaja kuna wanawazuoni wakubwa wamepinga jambo hilo, hawalitaki, waona kwamba ni istibdad na mambo kama haya. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.